Nimshukuru sana Mungu kwamba leo ametupa fursa nyingine tena ya kuzungumza kama familia ya Chadema. Ni kipindi ambacho chama chetu kiko katika uchaguzi wake wa ndani, uchaguzi ambao umedhihirisha jambo moja, kwamba ile ndoto ya utawala wa awamu ya tano wa kuiua Chadema imeshindikana. Malengo yao ovu ya kufikiria wana uwezo wa kuiua Chadema, hakika majibu wanayaona, kwamba leo chama chetu kimefika katika majimbo yote 264 ya bara na visiwani, kwamba tumeweza kuwa na uwakilishi wa wananchi takriban katika vijiji vyote na vitongoji vyote vya nchi yetu, kwamba tuliweza kusimamisha wagombea wa wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji na serikali zake kwa zaidi ya 90% katika nchi nzima, jambo lililowafikisha adabu ya kutosha hadi wakakimbia uchaguzi. Unapoona mtawala mbabe anakimbia uchaguzi, jua aibu wameikwepa. Kwa jambo hili, ndugu viongozi, ndugu wanachama, napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya chama kuwashukuru sana. Nashukuru kwa namna ambavyo mmekipigania chama, na nina imani kabisa namna ambavyo mtaendelea kukipigania chama. Tumefanya kazi kubwa kuifikisha Chadema ilipofika. Baadhi yetu Mungu ametupa baraka kwamba bado tuko hai, lakini tunatambua kuna wengine wengi wamefikwa na madhira hata kupoteza maisha katika wajibu huu. Niwape kipekee pole wa Arusha na wengine wote ambao kwa njia moja ama nyingine baadhi ya madiwani wetu na viongozi wetu wameendelea kujiengua katika chama. Lakini niwatie moyo, kila diwani mmoja anayeondoka Chadema mtambue kuna wanachama wapya zaidi ya 100,000 wanaingia Chadema. Na ukiangalia kwa uhalisia, wengi wanaokimbia chama chetu ni wale ambao wameshindwa kuendana na kasi ya kukua kwa chama chetu, ni wale ambao walitanguliza zaidi maslahi binafsi kuliko maslahi na ndoto yetu ya taifa, ni wale watu ambao walifikiri kwamba ndani ya utumishi wa chama cha Chadema ni fursa ya ulaji. Wanapoona fursa hizo zimeshindikana na chama kinakuwa, kwamba sasa tunaibua vijana wapya, tunaibua viongozi wapya, tunaibua wadada wapya, tunaibua wakaka wapya, wazee wapya. Chama kimetengeneza generation mpya ya viongozi nchi nzima. Hili ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo wale wanaokimbia tuone ni heri vile vile wakimbie, waachie fursa kwa wengine ambao wana ari ya kuifanya kazi iliyo mbele yetu. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, na baada ya kumshukuru Mungu na kuwashukuru ninyi, niwatakie mkutano wenu wa leo uwe mzuri sana. Sikusudii kuzungumza sana kwa sababu bado tuna ratiba ndefu na nawajibika kuruka kuelekea Dar es Salaam. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitashukuru wale wote waliofikiri na walioona pengine tuendelee kumkabidhi jiwe hili Freeman Aikaeli Mbowe alibebe. Kwa upekee zaidi na kwa unyenyekevu mkubwa niwaombe radhi sana viongozi wangu kutoka jimbo la Hai, kwa sababu hawa ndio wamekuwa wahanga wa kwanza. Hakika wamenikosa katika utumishi wa jimbo, kwa sababu wajibu wa ndani ya chama hiki ni mkubwa kuliko unavyoweza kufikiria. Nchi nzima inanihitaji, chama kinanihitaji. Wahanga wa kwanza ni familia yangu, wahanga wa pili ni wananchi wangu wa Hai. Kwa hiyo naomba waendelee kunivumilia na kuendelea kuutenda wajibu ambao Watanzania wenzangu wamelilia ni ubebe. Hakika nilikusudia kujiuzulu, yani sio kujiuzulu, nilikusudia kutokuendelea kuwa kiongozi.
Na hata wale vijana walipochukua fomu Dar es Salaam walinitafuta, mwenyekiti, tukurejeshee fomu lini? Nilisita bado, na sio kwa sababu ya woga, ila ni kwa sababu niliamini katika kutoa nafasi kwa wengine waweze kuwa sehemu ya uongozi. Uongozi, ndugu zangu, ni dhamana. Yeyote miongoni mwenu ama nje yenu anayefikiria uongozi wa Chadema ni fursa, hajaelewa maumivu yanayoambatana na uongozi huu. Ni nafasi yenye lawama nyingi, nafasi ambayo ukitekeleza wajibu wako vizuri unakuwa ni adui wa watawala. Chama hiki kinawindwa sana. Viko vyama vingi vya siasa katika nchi yetu. Sio miujiza kwamba Chadema ina nafasi ya kuwa chama kikuu cha upinzani. Ni kwa sababu mimi, wewe, wale na ninyi kwa pamoja tumefanya kazi kubwa ya kuifanya Chadema iwe namna ilivyo leo. Kwa hiyo sihitaji sifa wala utukufu wowote kwa nafasi tuliyofika, ila wote kwa pamoja na umoja wetu tunahitaji kumshukuru Mungu kwa kutambua mchango wa kila mmoja wetu, aliye taifa, aliye kanda, aliye mkoani, aliyeko katika kata, hata wale wanachama wetu wa kawaida, kwa sababu kila mmoja ametenda wajibu wake. Yawezekana sio kwa ukamilifu wake, lakini katenda wajibu wake. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kupongezana na kumwomba Mungu aendelee kutupa umoja huu, kwa sababu ndoto ya Watanzania imebebwa na chama hiki. Matamanio ya Watanzania yamebebwa na chama hiki, haijabebwa na Mbowe, yamebebwa na chama hiki. Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote ambao walifikiri mwenyekiti Mbowe endelea kubeba mzigo. Kwa kweli ni mzigo mzito. Natambua uchaguzi wowote unaambatana na mitifuano, na hili nilizungumze kwa kina zaidi kidogo. Ni rahisi ukibomoa chama, lakini ni vigumu mno ukijenga chama. Chadema tunaiona leo ni zao la miaka 30 ya jasho na damu, ya vifungwa na maradhi. Lakini kuibomoa kazi hii ni kazi nyepesi mno. Kwa hiyo wajibu mkubwa ambayo kiongozi yeyote, awe wa taifa, awe wa kanda, awe mbunge, awe diwani, ni kutafuta namna bora ya kuwa inclusive, kuhakikisha kila mmoja wetu anakuwa sehemu ya chama, anathaminiwa katika chama, tunapendana kama familia ya Chadema. Ndio njia pekee tunaweza kuishi ndoto ya hatimaye siku moja kuliongoza taifa hili. Sasa sisi tumekabidhiwa chama hiki leo, tusijione kwamba ndio tumekijua hiki chama ama tumekijenga hiki chama. Wako waliochimba msingi wakajenga matofali, wakajenga mawe, wakajenga matofali. Wako waliomimina jamvi, wako waliojenga matofali, wako waliomimina linta, wengine wamepaua. Sisi tuko kwenye finish. Na kwa bahati mbaya sana wanaokiasi chama ni wale ambao wananchi wa kawaida kabisa kabisa waliwaamini wakawatunuku heshima ya kuwa viongozi